Bariki wetu tunampenda, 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 Bariki wetu tunampenda.
Of course kilichokuwa kimetokea hapa ni baada ya wananchi yaani kwa maelezo ya wananchi kwamba walikuwa wanasikia kwamba bibi anataka kutoroshwa, lakini ukweli ni kwamba ye bibi hata akiondoka sidhani kama kulikuwa kuna tatizo lolote. Yeye aondoke, lakini msimamo wetu ni ule ule kwamba tunataka Bariki azikwe kwa heshima. Nadhani ndio hilo tu, na tumeshaongea na wananchi wote, wamesema ni sawa yeye aondoke, lakini sisi tutaendelea kuwepo na tutamzika mtu wetu kwa heshima. Nimeambiwa ametoka sijui Nairobi, lakini ukweli hiyo taarifa kamili sijapata, lakini naambiwa yuko. Alikuja kwa lengo la kumchukua mama yake na kumhamisha sijui sehemu ambapo anampeleka. Na kauli yetu na mimi ndio maana nimezungumza hapa na wananchi, nikawaambia wasimchukue kiuizi, wamchukue tu bibi kwa utaratibu, wamhamishe, lakini sisi tutaendelea kusimama hapa na tumzike Bariki kwa heshima. Kwa sababu nadhani ya hiyo taharuki ambayo ilitokea kwamba wanataka kumchukua kimya kimya. Nishazungumza nao kwa sababu kuna vyombo ambavyo tayari vimeshaingilia kati hili jambo, na kuna taarifa ya mwanzo kwamba walisema kwamba wanaweza wakazika usiku. Sasa na mimi baada ya hivyo vyombo kunipigia simu nikawapa taarifa hiyo, lakini wakanihakikishia kwamba hakuna jambo lolote litafanyika mpaka kesho asubuhi saa 2 tutafika, tutakutana na tutapata mwafaka kwenye jambo hilo. Kilichotokea, unajua hili swala kidogo, hii familia kuna vitu ambavyo vipo ambavyo sio vizuri kwenye jamii, naweza kusema hivyo, kwa sababu wakati tuko kwenye kile kikao kidogo tulizungumza na ule msemaji wa familia, tukamuuliza swala la kumzika Bariki eneo ambalo walisema ni eneo la Bariki. Lakini wakati tunazungumza kwenye kikao kile ambacho kilikuwa ni kikao kifupi, wakasema pale ambapo ni eneo la Bariki hakuna sehemu ya kufanyaje, ya kumhifadhi Bariki. Watamuhifadhi sehemu ambayo wataona ina nafasi. Ndio maana kikao kile tukatoa maamuzi kwamba tutengeneze kamati ndogo ambayo itafika eneo lile kuangalia kama ni kweli hakuna sehemu ya kumzika Bariki. Lakini baada ya kutoka na kamati ile ndogo, tulifika eneo husika, tukakuta kuna eneo kubwa tu na eneo ambalo tuna uwezo wa kumzika Bariki kwa taratibu zote tu za kisheria. Kuna jambo ambalo liliingia katikati, wakasema kuna swala la vibali sijui nini, lakini kwenye lile swala la vibali sisi tulisema tuko tayari, tutashughulikia kila kitu. Baada ya hapo familia ile ilisema tuwape muda, kwa sababu sawa tumeshaona eneo, tuliwaambia kuna sehemu tumeiona hapo, tukasema eneo hili tuna uwezo wa kumzika Bariki, ikiwezekana tutajenga na Bariki atazikwa hapa. Wakasema tuwape muda wakae kikao cha kifamilia, baada ya hapo watupe majibu. Bariki bado huko mochwari, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari nilishakwambia kuna vyombo ambao tayari vilinipigia simu na nikawaomba kwamba kuna taharuki ama kuna vitu ambavyo vinaonekana kwamba mwili ule unaweza kuzikwa usiku. Nikaomba wazuie mwili ule mpaka kesho tutakapopata mwafaka. Wakasema hakuna shida, watazuia mwili ule mpaka kesho asubuhi Tutakaa tuzungumze, afu mwafaka utakapopatikana tutajua jinsi gani ya kufanya kuhusiana na mazishi ya Bariki. Sasa hilo mimi na wananchi wangu tutajua cha kufanya.
Na vipi kwa habari ya wananchi wanasema kwamba Bariki azikwe hapa, je, inakuwaje?
Hayo yote tulishazungumza.
Maana wananchi mpaka sasa hivi ni kwamba wana hasira, wanahitaji Bariki azikwe hapa. Je, utaweza vipi kwa convince kwamba mpaka dienda kazikwe mahali pengine?
Labda nitoe picha. Kuna vitu fulani watu wanavibeba na wanatuletea taswira mbaya kwa wananchi wangu hao. Hao wananchi hawana shida. Labda niseme hawana shida. Wao wanachotaka walipe fadhila ya Bariki vile alivyowatumikia wao. Wanataka Bariki azikwe kwa heshima. Hawa hawana shida yoyote. Ambacho tulikuwa tunaomba, kwa sababu Bariki tumeishi naye hapa, tulikuwa tunahitaji swala la matanga nini tufanyie hapa. Ila tunataka kauli ya familia, watuambie Bariki anazikwa wapi. Tutashirikiana na familia tunaenda kumzika ndugu yetu. Basi. Lakini kinacholeta hii sitofahamu ni kwamba familia hawajitokezi na kutupa majibu ambayo yana uhai kabisa. Yani hiyo ndo shida tu. Lakini wananchi hao hawana shida. Kuna elimu kubwa sana. Watu wajifunze kwenye hili, kwa sababu sisi tunavyofahamu familia Tarimo ni kubwa, ina uwezo sio ya kufikia mazingira haya ambayo yapo. Yaani toka juzi wakati Bariki amefariki, tungepata kauli nzuri ya familia wakatuheshimu sisi ambaye tunajua maisha ya Bariki. Unajua kuna wengi kama upande wa familia, mimi naweza kusema kwamba wanajifanya hawajui Bariki alikuwa anaishi vipi, lakini ukweli ni kwamba wananchi hawa wanamjua umuhimu wa Bariki pamoja na hukumu ambazo familia wanatoa, lakini wasingemtenga Bariki kwa design hii. Sasa sisi tumejitoa, sisi hatumtengi Bariki. Sisi tuko tayari kupambana na Bariki kwa design yoyote. Mimi niombe hata hii familia kama wanaona hawana sehemu ya kumzika Bariki, watuletee sisi majibu kwamba hakuna sehemu ya kumzika Bariki, lakini wasimzike Njiro. Watuletee sisi majibu kwamba hatuna sehemu ya kumzika Bariki. Sasa nyinyi kama wananchi, kama kuna mmoja anaweza kujitolea sehemu ya kumzika Bariki, sisi tutakuwa tayari, tutakaa kikao chetu, tutatafuta sehemu, tutamzika Bariki. Nimefanya zoezi hilo, nimejaribu kutafuta mawasiliano ya mzee, lakini kuna namna moja ama nyingine nimefeli kwenye hilo. Lakini mimi siwezi kusema kwamba nimefeli. Sisi tutasimama pamoja na wananchi hawa mpaka tupate mwafaka wa mazishi ya Bariki. Tunataka tumzike tu kwa heshima. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hata sisi hatupendi, hata mimi binafsi na mimi sipendi ule mwili kwa jinsi ulivyo. Ule mwili ulitamani hata kesho anatakiwa ule mtu azikwe. Anatakiwa tu apumzishwe hata kesho. Kwa hiyo niombe kama familia wataona hili, tuwaombe hata kesho asubuhi watupe tu majibu ya maana ili tuweze kumhifadhi Bariki.
Naitwa Rose Benito. Bariki kipindi cha maisha yake yote tulikuwa tunaishi naye, ameishi kwa maisha ya mateso sana. Lakini Bariki kama Bariki alishindwa kusema mwenyewe, na hata angesema kwa wakati huo hakuna mtu wa kumsikiliza. Lakini hichi kilichotokea, kifo cha Bariki imekuwa kama sauti ya Mungu. Hawa watu wote wanaokusanyika na kupiga kelele kwa ajili ya Bariki ni sauti ya Mungu kwa ajili ya Bariki. Bariki angesema naumwa, naombeni hapa shamba mnikatie, watu wasingemsikiliza katibiwe. Bariki tunasikia kwamba alikuwa amepewa nyumba ambayo ina wapangaji. Ile kodi ingemsaidia Bariki leo aweze kutibiwa, imeshindwa kufanya hivyo. Na kwa sauti ya Bariki pekee yake asingeweza kupata mwafaka. Lakini kifo cha Bariki kimeinua mambo mengi na kimetufunza mambo mengi. Hii sauti ya wamama, ya wababa, ya watoto ni sauti ya Mungu. Bariki pekee yake asingesikika, lakini kwa sababu watu wameongea, ni Mungu anaongea. Wakina mama wenzangu, tumeolewa na wababa, tuna watoto. Mungu atusaidie sana. Kile ambacho unachokifanya kwa mtoto wa mwenzio ndicho kitakachokukuta, na sio kwa mtoto wa mwenzio. Tujifunze kutenda mema katika maisha. Maisha yanapita. Hawa baba zetu hao wanahangaika kule na kule, huwezi kujua kwenye kupita zao kuletewa mtoto, lakini mtoto akupiga simu azaliwe.
Mtoto akupiga simu aombe kwamba naomba nizaliwe kwenye familia hii au familia ile fulani. Tupende kuwaheshimu watoto. Tuwaheshimu tu watoto kwa kweli na tutunzane sisi kwa sisi. Maisha haya ni mapito. Yaani katika dunia hii kama ulivyo ubaya unalipa na wema pia unalipa. Ulivyo ubaya unalipwa na wema unalipwa. Lakini kwenye maisha haya tujifunze kutenda mema mengi kwa sababu huwezi kujua atakulipia nani. Hapa wamama wamejikusanya, wametoa, wamepika chai, mchana zimepikwa chakula, ni watu wametoa kwa sababu ya kumwombolezea Bariki. Na hiyo ni kama sadaka. Ukitenda wema hauozi. Na hata kama sio kwa mimi nitafanyiwa, anaweza kafanyiwa mtu mwingine. Mtu mwingine kabisa unaweza kulipwa kwa namna nyingine ambayo wewe hujaitazamia. Kwa hiyo na waasa wanawake wenzangu wa Ilkiloa, ni wasii wanawake wa Ilkiloa, wa baba wa Ilkiloa, watoto na vijana, tutende mema. Tutende mema. Wema unalipa. Haijalishi unamtendea nani. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi tumetoka mbali mikoani. Tujifunze kuishi na watu. Bariki angekuwa ni kijana mwizi mwizi, kwani hatuna vijana wa changamoto hapa? Tunao wengi tu. Angekuwa mwizi, mdokozi, mjeuri, hakuna kundi usingelikuta hivi. Kila mtu angekuwa na shughuli zake. Lakini nini? Wema wa Bariki nadhani na utii aliokuwa nao, unyenyekevu, kwa sababu angeweza kuuza mbuzi, angeweza kukata ndizi, kuiba na kuuza, lakini ule utii wa kunyenyekea mpaka mwisho. Mungu ambariki. Mungu ambariki. Kama jina lake lilivyo, Mungu ambariki. Na kama ameweza kuona utukufu huu hapa duniani kwa heshima hii, maana tunavyoongea hapa ongeza hata kumzika chochote kitu. Hivi kwani Bariki akija hapa tunapata nini sisi? Hakuna tunachokipata. Tukimzika Bariki kwa heshima ama Bariki akizikwa vibaya, sisi tunafaidika nini? Lakini ile utu na wema wa Bariki. Maisha ya binadamu bwana, maisha ya binadamu ni fumbo. Yaani haijalishi upande ndege, yani haijalishi uwe una nyumba, uwe una mashamba, uwe una magari. Kifo ndo kiboko cha mwanadamu. Kifo ni cha kila mtu, haijalishi uwe una nini. Yaani hapa unajivuna kwa kila kitu, mwenye gari, mwenye kazi, mwenye biashara, mwenye chochote. Mwisho wa siku unaondoka mikono mitupu, kama alivyoondoka Bariki. Kwamba ameacha shamba, ameacha nyumba, ameacha kila kitu na ni vya kwao. Mwisho wa siku anaondoka mikono mitupu. Hata pakuzika panakopo hakuna, na hata pia angepata bado ameondoka navyo. Hata huyo baba wa familia mwisho wa siku ataondoka, ataacha bibi. Mwisho wa siku huyu bibi ambaye mwenye ile eneo, hata kama angepewa sasa hivi, ana nguvu gani ya kufanya biashara kuliendesha kwa chochote? Yeye kama yeye hamna. Sio tu mahali alipokuwa analala, hata mazingira alikokuwa anaishi mwenyewe ya kukosa tu chakula. Ukitizama hapo, bibi anaishi nyumba kubwa, ina selfu kubwa hiyo, usikute na room kama mbili tatu za kulala. Huyo bibi alishindwa kukaa na kijana wake huyo akumuingiza hapo ndani kuishi naye. Sasa hii ndo naambia ni sauti ya Mungu, kwa sababu siku zote alikuwa akiingia na kutoka watu wanaona, lakini hakuna mtu aliyosema Bariki aombewe akalale sehemu fulani. Hii ni sauti ya Mungu. Hii ni sauti ya bibi sijui bwana, hakimu wa kweli ni Mungu. Hakimu wa kweli ni Mungu, lakini kwa binadamu ambaye mwenye hofu ya Mungu ni ngumu sana. Hizi yoe za siku tatu zote hapa, hii miguu inayoingia hapa kweli, mama ambaye umebeba mimba miezi 9, unakaa ndani, wenzio wako nje wanapiga kelele hivi, unasema hapa hakuna msiba. Hivi huo ni hivi roho gani ya binadamu? Hata ungekuwa katili kiasi gani? Yaani haikiingia akilini kwa kweli. Sijui kwa kweli. Neema ya Mungu imsaidie bibi. Yaani sidhani. Kwanza maisha yenyewe anaishi bibi miaka yote akiishi peke yake. Wewe niambie, kama bibi wa umri ule anaweza akaishi bila hata mjukuu au mtu wa kumsaidia kazi, hata wa kumlipa watoto wake wenye pesa pia. Ndio ujue kwamba pesa yenyewe haiwezi kumsaidia mtu. Hilo tu.
Naitwa Zubeda Ali Kitundu, naishi mtaa wa Ilkiroa. Namfahamu Bariki kama mtoto wa mzee Tarimo, na hapa tulipo ni kwa Tarimo. Mimi nina huzuni pamoja na wenzangu wote tulipo hapa, tuna huzuni sana tu. Bariki kwa upande wetu alikuwa ni mtu mwema, ni kijana mwenye kujituma, hana wizi, hana ugomvi. In case ni kijana anayejitambua sana, ila mazingira ndo yalimfanya akawa katika hali tofauti ya kuishi katika hali duni kutokana na manyanyaso anayopata kupitia mama yake wa kambo. Kwa hali hii mnayoiona hapa, siku mbili tatu watu hawakuweza kufungua hata mlango kutoka nje kuangalia sisi waombolezaji tuko vipi, au tuongee nao tuelewane, hawataki. Pia inawezekana ni kweli alikuwa anamnyima chakula bila kusingiziwa.
Kama hivyo alivyokuwa akilala kwenye hori la ng'ombe. Yeye ni binadamu, lakini alikuwa analala na wanyama. Mama yule ana hofu, na Jumapili anaenda kanisani. Inaumiza sana, ile ni changamoto kubwa sana. Anakwenda kila Jumapili anasali yule mama. Lakini amekuwa ni mama ambaye ameleta taharuki kwenye jamii. Tunashindwa kumuelewa ni mama wa aina gani ambaye alibeba miezi 9 mimba za watoto wake hao ambao wanasemekana wenye uwezo na nini, lakini uwezo bado inaonekana uwezo sio kitu. Unaona? Pamoja na uwezo wake, lakini leo yeye anaonekana hana thamani. Bariki ana thamani kubwa. Sisi kwa maombi yetu sisi tunachoomba hapa, kwa vile hapa ni kwa mzee Tarimo, Bariki azikwe kwa Tarimo. Ili eneo la Tarimo, Bariki tunaomba azikwe kwa Tarimo, sio Njiro wala sio sijui huko pengine huko wanaposema Moravian. Moravian wanampa sasa hivi akiwa yuko katika hali ya umauti, eh? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kulikuwa kwake, mbona walikuwa wamruhusu kuchukua hata kodi ya kuweza kujitibu au kujikimu? Saa hizi ndio wanasema akazikwe kule. Kivipi? Wakati huko katika ujana wake huu ameishi huku, tunamtambua huku. Sawa. Kwa hiyo sisi tunamjua Bariki kupitia namna kama hii tulivyomuona tukiishi naye, na kwao ni hapa na hapa ni kwa mzazi wake. Na sehemu ni kubwa, hamna namna ya kusema apelekwe sijui Njiro, sijui atafutiwe wapi. Sisi tunamuomba huyu mama, kama ni mama au baba, waongee, waridhie, sisi tumzike Bariki katika eneo hili.
Na je, wakikataa?
Wakikataa tutajua nini kitaendelea hapo baadaye, lakini tusubiri kwanza majibu yao familia. Kwa mimi naona tuendelee kuwaheshimu, tuwaombe watupe sehemu ya kuzikia. Wasipotupa hapo, mipango mingine itapangwa. Yaani wanakuwa wamemuiba. Ikitokea wamemuiba, sawa wao wamuibe. Lakini je, yule atakayemuiba huyu mama baadaye ataishi maisha gani na wananchi alioacha hapa? Na ikiwa watu wanamhitaji Bariki, wamzike hapa kama walivyomhudumia. Na pia tunaendelea kujiuliza, hawa ndugu zake kama walikuwepo, ilikuwaje wakatuachia sisi mzigo? Alafu sasa hizi tunawapa nafasi za wao kutupangia majukumu. Si tunachoomba Bariki azikwe kwenye eneo la baba yake ambaye ni mzee Tarimo.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Yohana Fadhili. Kwa kweli kuna jambo ambalo nimeliona limekuwa la taharuki sana, kwa sababu watu walio wamekuwa hawana hofu ya Mungu. Jambo la kwanza, hawana hofu ya Mungu. Lakini Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ile ambalo huyu mama amelifanya kwa kijana huyu, ahakikishe kabisa kwamba ni pando ambalo amepanda naye atavuna, kwa sababu ya hichi alichokipanda leo, manake ni mavuno ya kesho. Kwa maana hiyo sasa, kwa mimi ambacho ninachotaka kumshauri tu huyo mama, kwa sababu naye ana watoto. Alafu mimi jambo lingine ambalo limenishangaza sana ni kwamba nimeambiwa huyu mzee Tarimo ni baba ambaye ndo amemzaa huyu kijana. Maana yake ilikuwa na stahili, ilistahili kijana huyu aheshimike sana kwenye ardhi hii au kwenye boma hili. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba familia tena hii tena inathubutu kusema kwamba sio wa mahali hapa. Lakini kwa ukweli ni kwa sababu tu ndio hivyo imeshatokea jambo la namna hii. Ila tu jambo la kujifunza ni kwamba watu kama wanaamua kumcha Mungu, basi wamche Mungu akiwa na ile hofu ya Mungu. Maana matukio kama yanayotokea si tu kwa kijana huyu, hata pia kwa mwingine anaweza yakatokea. Kwa hiyo watu wajaribu kuwa na hofu ya Mungu. Swala hili tunatakiwa tukiwa wazima tuwe tuna thamani, na hata tukiwa tumekufa tusio tuna thamani tukiwa tumekufa. Tuwe tuna thamani hata tukiwa wazima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tuko wazima hivi tuwe tuna thamani. Tukiwa tunaumwa tuwe tuna thamani. Tukiwa tumekufa tuwe tuna thamani. Isikuwe kwa sababu mtu akiwa anaumwa hana thamani, alafu akiwa amekufa ndo watu wanajichanga jeneza zuri. Hiyo tunaita ni unafiki ama uchawi. Haleluya. Huo ni unafiki. Kwa maana hiyo sasa tujifunze jambo hili kwamba hata binadamu akiwa hai awe na thamani, si tu akiwa amekufa ndo anakuwa na thamani. Biblia inasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu. Haleluya. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu. Kwa maana hiyo kama ina thamani mauti, basi hata akiwa mzima ana uthamani machoni pa Bwana. Kwa maana hiyo basi watu wote sisi tuna thamani mbele za nani? Mbele za Mungu. Tuko ni pamoja. Kwa hiyo hata tunapokuwa hai sasa hivi tuwe tuna thamani kwa watu wote. Amen. Sio tukiwa tupo hai hatuna thamani, lakini tukiwa tumekufa ndo tuna thamani.
Kwa hiyo hilo naomba wote mlielewe. Ninamfananisha na kama ulivyosema Dorcas. Ni kweli Dorcas alikuwa ni mwanamke ambaye aliyejaa matendo mema sana. Hata ile siku tu alipokufa walimlaza juu darini, na baada ya hapo wakina Petro walipogundua, walipopelekewa taarifa kwamba yule mwanamke aitwaye Dorcas amefariki, walitoka kwenye kile kijiji kwa ajili ya na walifika kupewa taarifa hiyo wale mabwana, kwa sababu walikuwa ni mwanamke aliyejaa matendo mema, wakasema tutafika kwa sababu tu yale matendo mema alikuwa akiwashonea zile kanzu. Kwa maana hiyo walipokuja sasa wale watumishi, ikabidi sasa alifufuliwa kwa sababu ya matendo yake mema. Na nadhani hata Bariki pia alikuwa na matendo mema, ndio maana unaona hata watu wote umati huu uko mahali hapa. Yaani ni kwamba Dorcas baada ya kifo chake, mpaka kile kitendo cha kwenda kuwajulisha watumishi kule kwenye mji wa Yafa kwa ajili ya kuja kumuona Dorcas kifo chake, si kana kwamba muda ule pia walikuwa wakipiga ukunga. Yaani kuna taharuki ilikuwa kama jinsi ilivyokuwa taharuki hii. Sio kana kwamba kulikuwa hakuna kilio, kulikuwa kuna kilio kabisa kama kawaida, lakini wale mabwana walipokuja sasa kwa sababu ya yale matendo mema ya Dorcas. Kwa Dorcas alifufuliwa kutokana na matendo yake mema, sadaka alizokuwa akizitoa. Na ndio maana hata sasa hivi wote tuliokuwa mahali hapa, natamani sana watu wajifunze kutenda mema. Wajifunze kutenda mema, na kama ni kuwajali watumishi, mjali watumishi.
Kwa majina naitwa Maria Lazaro Moshi. Kwanza mimi ni Mchaga. Huu msiba umenigusa sana. Wachaga hatuna tabia kama hizi, wanatuaibisha. Alafu pili, wema wa Bariki, watu waliosimama hapa ndio majibu ya wema wa nani? Wa Bariki. Na kuna huyu mchungaji alikuwa anaongea hapo, umemhoji kuhusu kwenye Biblia ni nani mnamfananisha na Bariki. Na mimi nikasema ni huyu Bariki kwa sababu mimi hapa nimeacha shughuli zangu, nimekuja kumlilia nani? Bariki. Hata mtu yote ukimuuliza hapa ameacha shughuli zake. Tena mimi ni mzazi, nimeacha kitoto nyumbani, nimekuja hapa. Nataka nijue mwafaka wa nani? Wa Bariki, kwa sababu ya wema wake. Bariki hana tabia mbaya, ana wema, ana utu na ni msomi. Na mimi kwa mawazo yangu nahisi kuna kitu kwenye hii familia. Kwa sababu gani? Huyu mtoto nahisi bado nataka angechukua sijui mali za hapa, ndio maana wakamkataa. Kwa sababu mimi sijawahi kuona mtu anazuia mtu asizikwe. Yaani kuzikwa ni inachukua nafasi gani hapa? Mpaka wamwaibishe huyu mtoto muda wote huko mochwari. Kwa hiyo tuliokusimama hapa tunamlilia Bariki kwa matendo yake mema. Yaani nasema ingekuwa kuna uwezo akanyanyuka tu atuone. Mimi sijui ingekuwa kitu gani hapa. Pili, nataka niulize swali. Nasikia kuna mama, huyu mama, mtoto wa huyu mama amekuja kutoka Nairobi, kaingia huku ndani. Je, na wametuzimia taa, ina maana anaungana na mama yake? Na yeye hajaingia leba. Okay, fine, mama amekosea. Je, wewe binti unamshaurije mama yako? Mmekuwa kitu kimoja? Sisi tunamwomba mwandishi wa habari kama inawezekana huyo mama aje hapa, huyu aliyetoka Nairobi. Hatumtaki basi bibi.
Sawa kabisa.
Huyo mama tunamuomba hapa tumuulize maswali.
Sawa kabisa.
Kama bibi amekataa, amekaa huko ndani, tunamwomba huyo mama aje hapa tumuulize maswali. Kuna nini? Na taa wanatuzimia kwa sababu gani?
Na makosa ya mama
Huo utajiri na mali walizonazo ni bure. Wema, yani ni batili. Hakuna kitu kizuri kama wema. Hautalala njaa, hutaumu. Yani hata kama ukiumwa. Kuna sehemu kwenye Biblia inasema nilivyokuwa na njaa hamkunipa chakula. Sasa huyu Bariki alikuwa na njaa, walimpa chakula? Wananchi walimpa. Bariki aliumwa, walimtibu? Wananchi wamemtibu. Leo Bariki amekufa, wamemhifadhi? Wananchi tunapigania hapa. Kwa hiyo ni nothing. Wema ni yani ni kila kitu. Elimu yao, hela zao hazina maana, ni aibu.
Na zinaisha kuanzia Bariki akizikwa.
Ni aibu. Mimi naweza nikamtetea yule mzee, nasikia anaumwa na hizi taarifa sidhani kama amemfikishia. Lakini hata kama amemfikishia yeye kama baba mzazi, sidhani angeruhusu hii aibu iendelee hapa.
kwenye hii boma yake.
Isingewezekana hii aibu ikaendelea hapa. Hakuna Mchaga anayekataa maiti. Alafu pia wanavyosema kwamba hamna nafasi ya kumzika Bariki. Rombo sisi Wachaga kuna maeneo ya kuzika kama Warusha huku. Wampeleke basi Rombo kwenye eneo la Tarimo azikwe.